Kufuatilia na kulinganisha fulani kavaa nini? Nani kaenda vakesheni? Watu gani unahisi wanaishi vizuri kukuliko? Nani anendesha gari kali? Vinaweza kuwa ni vitu vinavyokunyima furaha hasa kama unavitumia kujipima nao. Usipokuwa makini kila siku utaitesa nafsi juu ya maisha ya watu unaohisi wamekuzidi hiki au kile. Kujiweka katika mashindano ambayo hukualikwa kunafifisha hatua zako halisi na madhubuti unazopiga kila siku. Sasa kwa nini ujikoseshe amani kwa kutizama na kujipima kwa hatua za mtu mwingine? Kumbuka katika zama zetu hizi za mitandao ya kijamii, uhalisia unaonekana katika mitandao ya kijamii haushahabiani na maisha halisi. Mitandaoni watu hutia chumvi kiwango cha uzuri wa maisha walionayo na kufunika kiwango kikubwa cha changamoto wanazopitia. Ukiperuzi kila mtu ana furaha Instagramu. Tumia darubini kabla hujavivaa viatu usivyovijua. Ukweli ni kuwa hakuna asiye na matatizo. Hata huyo unayemwona anapita na Mesidisi Benzi wakati uko kituoni unasubiri daladala. Ukikaa naye utagundua kila mtu yuko katika mapambano usiyoyajua. Wala hauko peke yako. Vitu vinavyoonekana haimaanishi ndivyo vilivyo. Mtizamo wa nje na wa ndani una tabia ya kutofautiana. Usipokuwa makini unaweza tupa debe lako lenye maji robo kwa ajili ya debe tupu kisa linapiga kelele zaidi. Uzuri, mali, vitu, umaarufu havikuhakikishi amani ya nafsi ingawa si vibaya vyenyewe kama vyenyewe. Fahamu mafanikio ya kweli hayaji kwa urahisi unavyoaminishwa. Kama hauna historia ya mwanzo ya wengi unawatamani walipo, basi haujui kilichofanyika kufika walipofika. Haujui gharama waliolipa na wanayoendelea kulipa. Usiingie kwenye mtego wa kudhani kila kitu kwao kimekuja ghafla. Ndiyo, ni rahisi kuvitamani vitu vyao, lakini kitu haujui inaweza kuwa unavyoviona ni mipango ya muda mrefu. Kwa nini wewe uvipate ghafla? Kwa nini wewe udhani unavistahili kuliko wao? Hayo ni mashindano yasiyo na tija. Badala yake jifunze kutoka kwao. Ukifanya kinachohitajika, nawe kuna siku utafika. Jua ulipo wewe, ndipo walipokuwapo wao kabla. Walipofika kuna siku nawe utapapita. Kwa sasa furahia mavuno wengine. Hakuna ubaya ya mwenzio kutangulia. Unachotakiwa kukipata ni kuwa inawezekana. Ona njia ulioonyeshwa na amini katika uwezo wako wa kuipita na kufika. Fahamu pia thamani yako haitokani na wengine walivyo au wanavyoishi au wanavyomiliki. Fahamu kuwa thamani yako hailinganishwi. Wewe ni bora kwa kuwa ulivyo vile ulivyo. Thamani yako haiji kupitia chochote kilichopo nje yako. Siyo sifa, siyo hela, siyo mafanikio wala umashuhuri. Ridhika na endelea na safari yako. Elewa wivu ni adui unayepaswa kupambana naye kila siku. Wivu ni jinamizi linalovamia usiku ili kuua furaha yako na tumaini ya kila hatua ndogo unayopiga kila siku. Wivu huja kukuaminisha hufai. Wivu huja kukujaza gubu na kukupa kinyongo. Wivu ni mchwa wanaotafuna mihimili na kuta zinazotambua mazuri yetu, mema yetu na vipawa vingi tulivyojaliwa na Maulana. Usiwe kipepeo anayeshindwa kuona uzuri wa ua alilopo. Maisha ni kitu kizuri, hasa ukiweza kujifunza kuyafurahia. Fahari huja na hupotea. Watu hupanda na hushuka. Hakuna anayekuwa chini milele. Hakuna anayebaki juu milele. Kwenye kila hali jifunze. Ushindani hasi utakupofusha utakapofanikiwa na kukatisha tamaa unapoanza. Weka kila kitu kwenye mtizamo chanya ili uwe na furaha na amani ya kudumu. Kila siku jilinganishe na jana yako, sina ya fulani, ili uwe na furaha na amani ya kudumu.
Kila siku kumbuka ulikoanzia. Kumbuka ulipotoka, uliko na unapotaka kwenda. Weka mizania sawa katika kujipima. Na wala usijipime vibaya. Mtihani wako si kuwa bora zaidi ya mwingine. Mtihani wako ni kuboreka kila siku. Kila siku uwe bora kuliko jana. Usitishwe na wenye tambo na mikwara. Waswahili husema, debe tupu ndo hupiga kelele. Tambo, mionyesho na majigambo ni kwa wasiokuwa na kiini halisi. Waswahili husema, maskini akipata matako hulia mbwata. Jenga tabia ya kujitenga na wenye maonyesho. Jenga tabia ya kujitenga na wenye kujisifia. Hicho ndo pekee walichonacho, sifa na maonesho. Hawana kiini. Usijilinganishe nao. Usikae nao wala kuambatana nao. Na wala usiige maisha yao. Bali jifunze kwa wenye maendeleo tulivu. Watu ambao ni wafalme wa maisha yao wenyewe. Ukishinda tabia ya kujilinganisha na wengine utarudisha furaha yako moyoni. Ukishinda tabia ya kujilinganisha na wengine utasafiri safari yako mwenyewe. Usishangae kuwa unaweza kuwa na furaha kuliko unavyodhani kama ukikumbatia hatua zako mwenyewe. Siri ya mgodi iko ndani yako. Chagua utulivu. Chagua amani. Chagua furaha. Nafsi yako inavihitaji. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mfululizo huu wa makala za afya ya akili. Kama umefurahishwa na mfululizo huu, share na mwenzio taarifa hii na yeye aweze kuelimika juu umuhimu wa kutokujilinganisha na watu wengine. Pia subscribe chaneli yetu ili uzidi kufuatilia mfululizo huu wa makala.